Kwa hiyo kiujumla mambo yanakwenda vizuri. Ni imani yangu kwamba matayarisho ambayo sisi tumeyafanya tunakwenda kupata ushindi. Unajua siku zote mpira wa miguu unachezwa uwanjani, na ili uweze kupata matokeo mazuri unajiandaa vizuri. Maandalizi pekee kwa maana ya mazoezi na matayarisho ya kisaikolojia yanakufanya wewe uweze kwenda kushindana na kupata matokeo. Kila timu ni nzuri, lakini mwisho wa siku dakika 90 zinaheshimiwa, kwa maana ndizo zinazoamua mchezo, na mchezo hauchezwi sehemu nyingine yoyote zaidi ya uwanjani. Mchezo wa kombe la CAF Confederation Cup tutacheza Algiers Mei 6. Timu yetu itaondoka hapa tarehe 3 ikipita Dubai na moja kwa moja Algeria, na baada ya mchezo itarejea hapa tarehe 7 ikipitia njia ile ile ya Dubai mpaka Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii kuwaomba wale wote ambao wana uhitaji wa kusafiri na timu yetu kwa ajili ya kwenda kuisupport, na waandishi pia ambao wanahitaji kusafiri kwa ajili ya kwenda kutimiza majukumu, wanaweza kuja hapa makao makuu wakajiandikisha. Nauli ya kwenda Algeria ni dola 732 kwa group ambayo sisi club tunakuwa tumepata nafasi ya kukata zile tiketi kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukajiandikisha, then taratibu zingine zikafata, na Jumatatu ndo siku ya mwisho ya kuwasilisha form kwa ajili ya visa. Visa tunachukua hapa hapa safari hii, si kama michezo mingine ambayo tulikwenda visa tulikuwa tunapata ukifika. Lakini sasa hivi utaratibu wa visa unafanyika hapa hapa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi, kama kuna mtu ambaye ana uhitaji wa kwenda, utaratibu ni huo, aje hapa club ajiandikishe, then taratibu zingine zitafuata. Ni mchezo muhimu, sisi tunafahamu umuhimu wa mashindano ya kimataifa, ndio maana tunaitwa kimataifa kwa sababu tunashiriki na tunacheza mashindano kwa miaka mingi. Safari hii tunataka kufika mbali zaidi, tofauti na ambavyo tumekuwa tukifika kwenye miaka mingine. Kwa hiyo tumedhamiria kufanya vizuri na kila mmoja anaona jitihada zetu.